Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka. Na hii ni sehemu ya 25. Ni kumetulia sasa karibu wiki tatu hivi. Mambo yalionekana kuwa shwari kabisa katika msitu wa Kipagamo. Jambo hilo liliwafanya watu wengi waamini sasa mambo yametulia. Wana Kipagamo walipata furaha kweli kweli baada ya matukio hayo kutulia. Muda ulikwenda bila tukio lolote lile la ajali katika msitu wa Sao Hill. Kutulia kwa mauaji katika msitu wa Sao Hill sio kweli kulitokana na maombi yaliyofanyika, bali genge lile baya liliamua kuacha kwa makusudi ili kuaminisha wakazi wa pale ambayo hutokea ni kweli na mkono wa shetani. Hivyo wakaamua kutulia na kutofanya jambo lolote lile kwa takriban mwezi mmoja hivi kabla ya kuanza tena kazi. Uamuzi huu ulisaidia sana hata kuaminisha baadhi ya viongozi wa serikali katika nyoyo zao za kibinadamu kuamini hivyo ambavyo walilazimishwa kuamini. Waliingizwa mkenge na genge lile baya kwa mbinu ya kitaalamu kabisa. Lakini baada ya mwezi mmoja kupita sasa, matukio yamerudi tena kwa kasi ajabu kweli kweli. Kwa gari nne mfululizo kwa wakati mmoja kupinduka na madereva wawili kufariki pale pale, huku wengine hawajulikani walipo. Jambo hilo lilishtua watu wengi sana. Ilionekana sasa mashetani yamerudi kwa hasira kweli kweli kunywa damu za watu baada ya kutoka kifungoni. Mipango ya kuita viongozi wa dini ilianza kupangwa tena. Kesho yake mtu mwingine mmoja alikutwa amekufa. Huyu hakuwa dereva, alikuwa ni mpita njia tu aliyedhani pametulia baada ya maombi yale ya viongozi wa dini. Kwa upande mwingine wa Mwalimu Halidi na Sesi, Mwalimu Halidi alimwambia mpango mzima Sesi kuhusu uhai wake. Sesi alionekana kufurahia sana taarifa hiyo kuliko Mwalimu Halidi alivyofikiria.
Sesi, wewe vipi? Unacheka nini sasa?
Mwalimu Halidi alimuuliza Sesi. Sesi alimwangalia Mwalimu Halidi na kisha akatabasamu. Alimwangalia tena mara ya pili. Alikaribia kumbusu, lakini Mwalimu Halidi alitoa mkono kwa hasira na kufoka.
Sesi, au bado unanichunguza, si ndio? Kwa nini huonekani kuipa uzito taarifa niliyokupatia?
Halidi, nakupenda sana ujue. Nakupenda mpaka nikawa nipo tayari kuhatarisha usalama wangu kwako. Na muda wote nimekuwa nikiwaza kuendesha maisha yangu na kazi yangu nikiwa ndani ya mahusiano na mtu ambaye niliyetumwa kumchunguza ujue. Taarifa yako ya leo imenipa amani kubwa sana. Tunakwenda kuwa wapenzi halali sasa kama utakuwa tayari, lakini baby, eh? Niambie sasa, je, upo tayari kuwasaliti wenzako ili nikufanye uonane na kina Norin na Kasasa na uongee haya yote uliongea hapa? Katika hili baby, na kuhakikishia usalama wako.
Sesi, nitakuwaje salama kama uliniambia chanzo cha nyinyi kutumwa huku ni kitambulisho changu kilichopatikana katika ajali?
Baby, hayo yote niachie mimi, sawa? Unachopaswa kuniambia ni kwamba upo tayari tu kuwasaliti wenzako na hawa ambao wanataka kuniua mpenzi wako.
Oh, nipo tayari Sesi. Nipo tayari si tu kuwasaliti wao kwa penzi letu, bali hata wazazi wangu. Kama wangetaka kukuua, ningewasaliti pia.
Basi walikumbatiana pale na kupelekana kitandani.
Kisha miguno ya kimahaba ilisikika ndani ya chumba kile. Hivi ndivyo Sesi alivyotumia dakika chache kumrubuni Halidi kujiunga na genge lao. Na hivi ndivyo mzigo wa mapenzi ulivyomzidi Sesi na kuamua kumwokoa Halidi kwa kumuingiza kama ni mmoja kati ya watu waliowasaidia kupata taarifa za kukamatwa kwa watu wale. Roho ikipenda hula nyama mbichi bwana. Waswahili hawakukosea. Oh, na sasa anampenda aliyetumwa kumkamata, na sasa anamtengenezea mazingira kutokamatwa tena. Huba likizidi sana, basi hata chongo unaweza kusema ni kengeza. Hata kinyesi cha mpenzi wako muda mwingine unaweza kusema mbona ni chokoleti ya kizungu tu hii. Sesi na Halidi walikamatana hasa kihisia, na wanaleta somo lingine ambalo limeletwa na wahenga kuhusu mapenzi yasivyochagua. Sasa baada ya picha ya gari ambalo alilitumia RPC usiku kufika makao makuu ya upelelezi. Picha ile baada ya kufika ofisi kuu ya upelelezi, mara moja upelelezi unaanza kumtafuta mmiliki wa gari lile. Ofisi ya upelelezi kwa kushirikiana vyema na mamlaka nyingine kama vile mamlaka ya mapato na bandari na watu wa vitambulisho vya taifa pamoja na kampuni ya mitandao ya simu, wanaingiza namba za gari lile katika mifumo, na muda sio mrefu taarifa inapatikana juu ya mmiliki wa gari lile. Namba ya gari inayoonekana katika picha baada ya kufanyiwa uchunguzi inajulikana ni gari inayomilikiwa na Snaide Kifwe. Jina hili ni jina la mke wa RPC wa mkoa wa Kipagamo. Maafisa usalama walianza kupata picha ugumu wa kazi walionayo sasa. Kwa mujibu wa taarifa zilizomo kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, mtu anayeitwa Snaide Kifwe katika uchaguzi uliopita alipiga kura katika mkoa wa Kipagamo na kituo chake cha kupiga kura ni shule ya msingi Changarawe, karibu kabisa na kituo kikuu cha polisi. Taarifa kutoka mamlaka ya vitambulisho vya taifa pia hazikupishana sana na zile zilizopo katika daftari la kudumu la mpiga kura zilizotolewa na tume ya uchaguzi. Taarifa za ndani ya kitambulisho cha mpiga kura zenyewe zilienda mbali zaidi kwa kusema mtu huyu aitwaye Snaide Kifwe ameolewa na mtu ajulikanaye kama Derrick Kifwe na ni mfanyakazi wa moja benki maarufu na kubwa sana nchini. Taarifa zilitaja makazi yake ni Kipagamo, mtaa wa Wachaga. Katika mitandao ya simu namba yake ilipatikana pia. Ilipochunguzwa ni namba gani ambayo huongea nayo zaidi, ikakutwa ni 0626 460 000, ambayo ni namba iliyosajiliwa kwa jina la Deriki Kifwe. Hii ndiyo namba inayoonekana kuwasiliana zaidi na namba ya Snaide Kifwe kushinda namba zote zile. Baada ya kufuatilia mawasiliano yao ya ujumbe mfupi wa mkononi, inaonekana watu hawa ni wapenzi waishio kwenye ndoa. Ujumbe mfupi ulifanana kabisa na taarifa zilizopatikana kwa watu wa vitambulisho vya taifa ambao walisema Snaide Kifwe ameolewa na mtu aitwaye Deriki Kifwe. Na Deriki Kifwe pia taarifa zake zinasema ameoa mtu aitwaye Snaide Kifwe. Maafisa upelelezi wanapatwa na kigugumizi kidogo, kwa sababu mtu aitwaye Deriki Kifwe ni mkuu wa polisi mkoa wa Kipagamo. Je, mke wake anayeshiriki katika matukio haya bila yeye kujua, au ni yeye anayeshiriki kupitia mke wake? Katika taarifa alizojaza ndani ya Tume ya Maadili kwa Utumishi wa Umma, iliorodhesha miongoni mwa mali zake ni duka dogo la vifaa vya magari. Je, hili ndilo ambalo linamfanya ashiriki katika mauaji ya watu pale Kipagamo ili kuweza kujipatia vipuri hivyo? Je, ni nani amemwambia kama Dr. Mbokwa ni mpelelezi?
na anapeleleza tukio hilo la Kipagamo mpaka kumuua. Na je, ni yeye kweli au gari imetumiwa tu na hawara wa mke wake? Na kama gari ni ya mwanamke, mbona anayedaiwa kuruka ukuta ni mwanaume? Ni mtoto wa RPC. Sasa mtoto wa RPC na Dr. Mbokwa wana mahusiano gani? Na je, RPC anajua au hajui kama gari ya mke wake ndiyo gari ambayo iliyokutwa katika eneo la tukio? Kazi ilianza na kupanga mbinu za kwenda kwa mke wa RPC kumkamata. Kwa nafasi yake kama mke wa RPC, wanaomba kibali makao makuu na kuongezewa watu wa kazi. IGP kwa kulinganisha taarifa kina Norin anaamrisha RPC na mke wake wakamatwe. Snaide Kifwe ni mke wa mkuu wa polisi mkoa wa Kipagamo aliyebahatika kuzaa watoto wanne. Ni mwajiriwa wa benki moja hapa hapa Kipagamo. Mama huyu hafahamu jambo lingine lolote lile kuhusu mume wake zaidi ya kutambua ni mkuu wa polisi mkoa wa Kipagamo. Sio jambo la kushangaza sana mumewe kulitumia gari lake dogo ambalo hulitumia kutembelea. Amekuwa akifanya hivi mara nyingi tu, hasa anapokuwa katika operesheni zake za kipolisi.
Mke wangu, hivi gari yako ina mafuta?
Habibi, gari ya mke wa mkuu wa polisi inakosaje mafuta kwa mfano?
Unafurahisha? Okay, sawa. Nataka kulitumia mara moja. Si unajua tena, gari yangu inajulikana eh?
Haina shida mume wangu. Lichukue tu jamani. Mimi na wewe tena.
Okay, basi baadaye. Nitawahi kurudi pia, sawa eh?
Sawa mume wangu. Naomba uniletee maziwa ya mgando basi mume wangu. Hata lita moja sawa eh?
Okay, usijali kabisa. Hata 100 nitakuletea. Da, ila na wewe dogo ni hatari sana isee. Mimi najua nakusaidia mwanafunzi wangu, kumbe unanichunguza bwana.
Ilikuwa ni sauti ya Mwalimu Halidi akimtania Noah Kasasa baada ya kikao. Sesi alimkutanisha na kina Mwalimu Halidi na kina Norin na Kasasa. Mwalimu Halidi anaeleza kila kitu na hasa kifo cha Dr. Mbokwa na mauaji mengine yaliyopangwa kufanywa dhidi yao.
Du, ila nyinyi ni washenzi kinoma isee. Nakumbuka ile siku natumua zile jumbe fupi za kunikaribisha, tena kwa namba za wazazi wangu. Yani usiku ule nusu nijikojolea isee. Kumbe ni ule jamaa wa mitandao.
Kasasa naye hakukaa kimya. Alijaribu kuchagiza kwa utani pale kwa Mwalimu Halidi. Kazi inaanza sasa na Mwalimu Halidi anaungana na wapelelezi kuwamaliza wenziwe kwa sababu ya penzi la Sesi. Wanapanga kwenye kikao cha kesho ambacho RPC amepanga kifanyike nyumbani kwake. Wavamie nyumba na kuwaweka chini ya ulinzi wote. Walipiga simu makao makuu kuomba kuongezewa nguvu. Makao makuu bila kutaka kuharibu kazi ya kundi hili, iliwapa maaskari wengine silaha nzito kabisa baada ya kupata taarifa ambazo zinazofanana kutoka kwa makundi yote mawili yakimtaja RPC. Afisa upelelezi taifa na IGP pia wanaamua kwenda kuongeza nguvu na kushuhudia kazi hiyo ya kihistoria.
Mimi nina jambo jamani. Sijui mnanishauri niseme, maana wengine humu najua ni wapenzi.
Norin alichombeza kidogo pale.
Aha, sema tu usijali.
Sasa ni hivi, imebaki leo tu kabla ya kufika kesho, ambayo ndio siku ya tukio lenyewe. Hivyo basi kuanzia sasa hakuna mtu yeyote kwenda popote pale. Tutalala wote wanne ndani ya chumba kimoja, na kuanza sasa wote tuzime simu zetu na kuzitupa chooni. Kazi hii bila kufanya hivyo, kesho hatutoweza kufanikiwa hata kidogo.
Hivyo ambao ni wapenzi leo mtusamehe tu. Tutalala kitanda kimoja wote wanne katika chumba kimoja, sawa?
Norin alikuwa akiwaambia wenzake.
Na wewe Halidi pia utashiriki kikao hicho, sawa? Tutakwenda na wewe mpaka pale, utaingia ndani na kutujuza kinachoendelea ndani, sawa? Dakika 15 baada ya kikao hicho kuanza, tutaingia ndani na sisi, sawa?
Sawa Norin, usijali. Nipo tayari kwa kila kitu.
Mwalimu Halidi rasmi sasa anaingizwa kusaidia wapelelezi kazi ya kulimaliza gengi ambalo amelisaliti kwa sababu ya mapenzi yake kwa Sesi. Ni yeye haswa anayetegemewa kutoa taarifa nyeti na muhimu zitakazofanikisha kukamatwa kwa genge lile. Anaambiwa ni lazima aendelee kuwasiliana nao vizuri tu bila kuwapa mashaka yoyote yale, na lazima ashiriki kila jambo ambalo nalifanya, hata kama watapanga kufanya tukio na yeye aende tu kama kawaida, na ikiwezekana kama kuna sababu ya kuua auwe pia. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na mwandishi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka.